Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, tamthilia iliyosheheni visa mbalimbali, mateso, furaha, huzuni, burudani na kusalitiana. Wahusika wetu kama vile Kelvin, Tina, Mama Kelvi, Dennis, Mzee Kamba, Latifa na wengine kibao. Karibu sana tuitazame na kuisikiliza kwa umakini. Asante.
Mficha malazi kifo muumbua. Basi hii kauli imenenwa na watu wengi sana wenye fikra kubwa na wenye malengo makubwa sana ya kuona mbele. Mficha malazi hakika kifo kinamuumbua, na mileo hiyo nathibitisha, kwa sababu tumeona kabisa katika tamthilia yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ambayo tunawaletea kila siku katika chaneli yako pendwa kabisa ya Swahili Filamu. Mwanadada wa kuitwa Loveness ameficha ficha sana, mwisho wa siku anakuja kuumbuka. Lakini pia mwanadada wa kuitwa Kendi ameficha ficha sana malazi yake, mwisho wa siku ameamua kuumbuka kwa kuweza kwenda hela madukani, yani kupoteza maisha kabisa. Sasa ni kipi ambacho kimeweza kufanya mambo yote haya hadi ya wahenga wakasema kwamba mficha malazi kifo muumbua? Tunaona kabisa asili ambayo ameiweka kati ya mwanadada wa kuitwa Kendi na mwanadada wa kuitwa Loveness imefika tamati sasa, baada ya mwanadada wa kuitwa Kendi kuamua uamuzi mgumu wa kuweza kuchagua njia ya hela madukani. Sasa tunaona kabisa hayupo tena. Saizi mazishi wameshatayarisha, mazishi yameshafanyika, hayupo tena mwanadada wa kuitwa Kendi baada ya kuchukua uamuzi mgumu sana wa kunywa vidonge. Sasa tunaona kabisa mwanadada wa kuitwa Loveness ameendelea kuficha hiyo siri asijue mtu yoyote yule. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu ameweza kusababisha mwanadada wa kuitwa Loveness aumbuke, kwa sababu tunaona kabisa mwanadada wa kuitwa Loveness baada ya kukaa kimya, kuto kuambia wazazi sababu na chanzo cha kufanya Kendi aweze kwenda hela madukani. Sasa tunaona kabisa mamake Kevi katika kupekua pekua katika chumba cha mwanadada Kendi akakutana na dawa za ARV, yani dawa za watu waathirika wa virusi vya ukimwi. Sasa hiyo dawa ndiyo iliyomsababisha mama Kevi kwenda katika dispensary, yani kituo cha afya, na kuweza kumuuliza nesi au daktari yule ambaye alikuwa anahudumia katika zamu yake, hizi dawa ni za nini? Nataka kujua, maana nimezikuta nyingi sana katika chumba changu, chumba cha mtoto wangu. Sasa nesi hakuficha. Nesi yule akabidi aseme ukweli kabisa mweupe. Akasema kama umezikuta katika chumba cha mtoto wako, basi mimi siwezi nikakupa majibu, itakiwa ukamuulize mwenyewe.
Hapana, nataka kujua kwa sababu mtoto wangu amefariki, hayupo sasa.
Ikabidi nesi amwambie ukweli kusema kwamba hizi dawa ni za virusi vya ukimwi. Na Makevi hapo hapo ndio ilikuwa sababu ya kuweza kupoza hadi sasa. Hatujui je ataweza kutembea lini, kwa sababu yupo hospitali mpaka sasa. Je, pengine mwanadada Loveness angeongea ukweli, mambo yote haya yangesingetokea. Kwa sababu ya kuficha ficha siri, basi mwisho wa siku anazidi kuumbuka mwanadada wa kuitwa Loveness. Lakini wengine wanasema kwamba Loveness hajakosea kwa sababu angeongea tu kipindi kile Kendi yupo bado hajaenda hela madukani, basi angesababisha chuki kwa mwanadada wa kuitwa Kendi, lakini pia angesababisha mama Kelvin awe katika hali mbaya kama anayo saizi, kama aliyokuwa nayo saizi. Sasa kama unaamini kwamba mwanadada Loveness alikosea kukaa kimya, tunaomba utujuze katika comment hapo chini.
Lakini pia kama unasema kwamba mwanadada kuitwa Loveness hakukosea, bora alikaa kimya tu, basi tunaomba pia maoni yako tuyaone katika comment hapo chini. Lakini kama ulisema mwanadada Loveness alificha siri, alikosea, tunaomba pia maoni yako tuyapate katika comment hapo chini, ili tujue na tujifunze na tuelimike kupitia tamthilia yetu pendwa kabisa, Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Langu jina ni Call Me OTK IOTK Classic Presenter, The Hunter, The Killman. Bye bye.